Where tuweke wapi pesa yetu? Eneo la kwanza tunashauri kwenye kilimo. Unajua kilimo ni moja ya vitu ambavyo vinatengeneza matajiri, lakini hamjui tu, ni siri ambazo walioko Dar es Salaam ambao hawajaenda nje wanaweza wakadhania kwamba, lakini let me tell you the truth kwamba maisha tunayoyaishi bila kilimo hatutobo. Kuna watu wanamiliki miti ya matunda, mazao ya biashara, mbao, hizi miti ya umeme hii, kuna watu wanafanya hizo biashara. Kwa hiyo unaweza ukafanya pia. Sawa? Angalia kitu gani ambacho unakielewa. Kumbuka kanuni za uwekezaji zinakwambia usiwekeze kwenye kitu usichokijua. Kwenye kilimo pia inawezekana, lakini pia unaweza ukawekeza kwenye ardhi ambayo tunaita real estate. Issue ni plan. Unawaza nini? Viwanja, nunua viwanja. Na kanuni ya uwekezaji tunasema wekeza kwenye vitu ambavyo vina appreciate, vitu ambavyo vina appreciate, sio vitu vinavyo depreciate. Vitu vinavyo appreciate tunaviita asset, vitu vinavyo depreciate vinaitwa liability. Sasa maskini wananunua liabilities nyingi, alafu matajiri wananunua asset nyingi. Wewe unanunua nini? Vitu gani ambavyo vinaongoza kwenye ununuaji wako? Ngoja nikwambie, kinachopelekea matajiri wafanikiwe zaidi ni kwamba matajiri wana liability chache afu wana asset nyingi, na zile asset walizonazo zina uwezo wa kuendesha zile liability bila wasiwasi. Maskini wanamiliki liabilities nyingi kuzidi asset, na zile liability wanazomiliki huwa zinakuwa na uwezo mkubwa wa kutikisa vyanzo vyao vya mapato, kiasi kwamba wanajikuta wanaishi nje, wanaonekana wameshafanikiwa, kumbe wanaugulia maumivu moyoni. Ndio maana gari isiyoingiza hela ni nini? Liability. Yes. Ingawa kuna baadhi ya biashara au aina fulani za watu, ukiwa na gari kidogo unaonekana highly favored na unaweza ukapata fursa nyingine nyingine. Kama inaweza ikakusaidia kuongeza hayo mazingira, fine. Lakini kama haikutengenezei pesa, hakikisha kabla hujanunua hiyo uwe na investment za hiyo gari mara nne. Nisikilize kwa makini, mara nne. Yani kama unanunua gari ya milioni 15, uwe na investment za milioni 60, kwa sababu hizi za milioni 60 zitaiendesha gari bila wasiwasi. Ni kanuni ngumu. Au basi ukishindwa iwe angalau basi una investment angalau hata mara mbili ya thamani ya ile gari. Kwa sababu gani? Kama ikiwa mara nne, maana yake tunakuwa na assurance kwamba ile investment yako, ile asset yako inakuwa na uwezo wa kuzalisha angalau robo ya thamani yake. Yani investment yako ni ya milioni 60. Tunaamini kwamba hii milioni 60 kuzalisha milioni 15 kama faida si kitu cha ajabu, si ndio? Nawafundisha vitu vigumu.
Ndio. Inaeleweka.
Vinaeleweka, vina make sense, si ndio? Kwamba hii kama una asset za milioni 60 kuzalisha milioni 15 ambazo zinaweza ikaenda kusave zile liabilities si kitu cha ajabu, ni kitu kinachowezekana. Lakini kuna mtu ambaye tangu amepambana anaangukia milioni 20 ndio hiyo yeye ananunua gari, hata kuigharimia hiyo gari na kwa kipe.
Kipengele.
Kuna watu wanaishi kwenye haya maisha wanaonekana wameshatoboa, lakini wana mateso makali sana. Hawafurahii maisha. Na ni siri, huwezi jua mpaka uwe rafiki yake wa karibu. Kuna watu asset walizonunua, amini liability walizonunua zimepelekea wakaingia kwenye madeni makali sana. Nikasikia mentor wangu ananiambia, hao mnaoonaga wanaonekana wamefanikiwa. Wengine wananipigia simu, anasema niko njiani, gari imeisha mafuta na sina pesa ya kununua mafuta, naomba unisaidie. Yaani amefika level ambayo haombi tena mkopo, anaomba asaidiwe. Alafu ni mtu mkubwa mtandaoni. Show off. Sema napo umaarufu kitangulia hela ni changamoto. Umaarufu kitangulia kabla ya hela ni mateso. Kwa sababu utajaribu kuonesha watu kwamba wewe ni mtu wa hadhi.
Ni kipengele. Tembea kwa hatua zako. Usiharakishe maisha. Muda haujawahi kudanganya. Time will tell. Na mara nyingi mafanikio yanayofuata mchakato sahihi huwa ukifika top ngumu kuja, kwa sababu hapa umeshajenga msingi. Mwambie jirani yako usifanye haraka sana.
Usifanye haraka sana.
Wakati wako utafika.
Wakati wako utafika.
Hautashuka tena.
Hautashuka tena.
Hii nzuri eti? Kabisa nakwambieni. Kwa sababu kila hatua unayoiruka kwenye mchakato wa mafanikio, kuna siku utarudi nyuma kuilipia gharama. Utarudi tu. Ile mafanikio ya fluke. Ndio maana wanaopataga zile bahati nasibu pesa hazikaagi. Inakadiriwa miaka miwili tu inatosha mtu kufilisika. Ndio maana naambiwa tukichukua pesa zote za duniani kote tukazigawa kwa watu kwa idadi sawa, within very few time, very few years, ukirudi utakuta waliokuwa maskini watarudi kuwa maskini na waliokuwa matajiri watarudi kuwa
Matajiri.
So lakini pia unaweza ukawekeza kwenye kumbi za starehe. Siku hizi watu wanacheza muziki, unajua eh? Starehe ni nyingi, flame pia, nyumba, hoteli na kadhalika. Unaweza ukaangalia, na lazima udefine your pathway to financial freedom. Define, lazima uwe unajua au umelenga ni wapi, njia ipi utaitumia kufikia uhuru wa kifedha. Jamani, biashara unayoifanya ambayo ili upate hela lazima ufanye kazi, hautakiwi itegemee kwamba itakufikisha kwenye uhuru wa kifedha, kwa sababu siku ukiacha nayo itakufa. Chukua pesa kwenye active income ipeleke kwenye passive income. Financial freedom ni matokeo ya kuendesha maisha kwa kutumia passive income. Passive income ni ile ambayo Warren Buffett anasema hivi kwamba usipotafuta njia ya kutengeneza pesa hata kama umelala, utakuwa mtumwa wa pesa maisha yako yote. Hello?
Hi.
You great.
Discover the greatness within you.
You great.
We are great.
You great.
Have too much money in dollars.
Too much money ni?
Dollars.
Yaani hapo mpaka waseme. Na watasema. Safi sana. So unaweza pia ukawekeza kwenye vyombo vya usafiri. The good about this thing ni kwamba unaweza ukaendelea ukapiga hela huku, unanunua chombo chako cha usafiri, kinaendelea kuoperate kule, unapata zile return. Na mtu mmoja anamsimamia kwenye mentorship yangu, kwambia kila mwezi ananunua pikipiki hizi. Kila mwezi pikipiki mbili. Anaweka mtaani. Kila mwezi pikipiki mbili. And kuna watu wanapiga hela kwenye network marketing na hizo hela wangefanya vitu vya maana, lakini wanakula starehe tu. Hello?
Hi.
Tubadilike. Tu focus kwenye kujenga utajiri, sio kula raha. Raha za muda mfupi hazitakusaidia. Kwa sababu unafurahia leo, halafu unarudi kupambana kuumia tena ili upate ile pesa uliyoipoteza. What kind of life of that? Sio sawa? Sio sawa. Lakini pia jamani, kama vijijini mnaweza, nunueni mifugo. Nunua mifugo, kuku. Hata hapa unaweza ukafanya hiyo biashara, si ndio? Mifugo, kuku, ng'ombe, mbuzi, punda, ngamia, farasi, sungura na kadhalika. Sungura hapa mjini watu wanafuga, si ndio? Yes. So unaweza ukafanya pia hiyo, ni ikawa ni aina mojawapo ya uwekezaji. Sasa hapa kwenye aina ya kwenye usafiri kuna bajaji, kuna masuala ya costa, sijui boti na nini na vitu kama hivyo. Define your pathway to financial. Lazima uwe na target, usiwe yote katika yote, usifanye kila kitu. Amua kitu gani ambacho umekipa
First priority.
First priority, exactly. Kwamba mimi na focus na hiki, nita focus na hiki, na utafute taarifa za kutosha kuhusu hicho kitu, ujue changamoto zake, mazuri yake, mabaya yake, kupanda kwake, kushuka kwake, ili ujifix within that thing. Hello?
Hi.
Tumekubaliana sisi ni viongozi, tunakula heavyweight stuff. Si ndio? Au sio heavyweight, nadanganya? Heavyweight haziwezi kutubakisha tulivyokuwa. Lazima tu change. So another thing ni kwamba unaweza ukawekeza kwenye hisa. Sasa hisa kuna, tuchukue hili jengo. Hili jengo tuseme thamani yake ni bilioni 1. Si najua inaweza kazidi, inazidi nafikiri. Tuchukulie thamani yake ni bilioni 1 au ili jengo lote kwa thamani ya bilioni 1. Tuseme sasa hivi imefikia thamani ya bilioni 5.
Si kuna apartment watu wamepangisha humu. Sasa kwa vile watu wamepangisha humu ndani, kila mwezi wanalipa pesa, si ndio? Sasa namna inavyokuwa kwenye hisa inakuwa hivi: wakati wanajenga hili jengo, kuna mtu alitoa milioni 100, kuna mtu labda alitoa milioni 10, kuna mtu alitoa milioni. Kila mtu ana asilimia zake kwenye kuchangia share ya ujenzi wa hili jengo, sawa? Sasa hii pesa inayopatikana kila mwezi kama sehemu ya malipo ya hawa watu, hii inaenda kugawiwa kwa wale wana shares kulingana na asilimia zao, kutegemea na kila mtu kile alichokichangia. Hiyo tunaita ni faida ya gawio inayotokana na ule uwekezaji. Halafu kuna ile wanaita kuongezeka kwa thamani ya zile share. Si ilikuwa thamani yake let's say bilioni 1, imefika bilioni 5. Maana yake ile bilioni 5 tukisema hata tuliuze hili jengo au yule mtu akitaka kuziuza zile share, hata uza kama alikuwa na milioni 100, hazitakuwa milioni 100 tena, zitakuwa ni zaidi, zimeshapanda nini thamani. Sasa unachokifanya ni nini? Kuna watu wanaoperate makampuni huko wanauza hizo hisa. Unaenda tu unafanya, unaweza ukaenda kwenye Dar es Salaam Stock of Exchange pale, stock market pale, soko la hisa la Dar es Salaam, ukanunua hisa za kampuni yoyote unayoitaka na ukaziacha huko zikaendelea kupanda thamani. Zile zikapanda pia au zikashuka kutegemea na trend ya soko la kampuni husika, kutegemea na bidhaa wanazoziuza. Lakini pia kuna kitu kinaitwa hati fungani. Kuna kuikopesha serikali. Jamani, serikali kuna wakati inaomba pesa mitaji ili ikafanye development project huko, halafu wanakupa asilimia kadhaa, 12 au 15 kwa miaka 10 au 20, halafu utakuwa unapata hizo nani, ukija kuchukua ile pesa yako inakuwa imeshaongezeka, wameifanyia kazi. Lakini pia kuna kitu kinaitwa UTT AMIS. Sijui kama tunaifahamu, tumewahi kusikia. Nafikiri hapa walio wengi tumesikia. UTT AMIS ni moja ya kitu ambacho ni kizuri sana, na nashauri wangapi tuna akaunti za UTT humu ndani? 1 2 3. Kama hauna, please jitahidi. Wale watu wanalipa angalau kuanzia asilimia 12 kuendelea, na ni moja ya kitu ambacho ni kizuri na unaweza ukafika kwenye uhuru wa kifedha. Nilikuwa naongea na kocha wangu ananiambia, Amos, nikwambie ukweli, kwa ulimwengu tulionao, mtu ambaye hatajishughulisha kufanya uwekezaji kwenye hisa hasa UTT, huyo mtu anaweza akafika, lakini kama ataendelea kuhangaika tu kutafuta pesa mwenyewe, kuna uwezekano akachelewa sana. Jamani, UTT ni moja ya kitu ambacho sasa hivi serikali imerahisisha kupitia Wizara ya Fedha na Mipango. UTT ni uwekezaji mzuri sana ambao unaweza ukakupa faida nzuri. Nimeshuhudia mimi, kuna wakati naingia kwenye akaunti na shangaa, mbona zimeongezeka? Amwangaliaje?
Ndio tunaangalia
Nashangaa zinaongezeka na thamani sasa hivi vipande vinakimbiza vibaya mno
vipande vinakimbiza kuliko hisa.
thamani, ni hatari. Wekeza. Tumeelewana? Vipande vinakimbiza kuliko hisa za kwenye makampuni.
Makampuni.
Yes, vinakimbia.
Labda samahani kidogo hapo.
Eh?
Hebu hapana, tumeelewa.
Tumewaacha.
Mimi kuna kitu nataka
Unauliza.
nikizungumze hivi tupate faida.
Asante sana. Twende. Twende, twende, tunamalizia.
Sisi networkers.
Networkers.
Na ukizungumza hiyo UTT, faida uliosema after 10 years unapata hiyo asilimia 12, sio asilimia 10.
Ni kila mwaka.
Au sikuelewa vizuri? Kila mwaka asilimia 12. Nilikuwa najajaribu kuangalia times value of money.
Okay.
Kama sisi tukiinvest kwenye business tunayofanya, naona kama unaweza kupata faida kubwa zaidi kuliko kuweka hela kwenye UTT.
Safi sana. Good. The good thing ni kwamba hii kitu, kuna kitu kinaitwa active na passive. Hii passive, nilikuwa nafuatilia interview mojawapo ya Jeff Bezos ambaye ni mwanzilishi wa Amazon na Warren Buffett ambaye ni mwekezaji nguli kwenye masuala ya hisa duniani. Akamuuliza Jeff Bezos, anamuuliza Warren Buffett, uwekezaji wako ni rahisi sana, kwa nini watu wasingejifunza kwako ili nao wafanikiwe wawe matajiri kama wewe? Warren Buffett akasema hivi, hakuna mtu ambaye yuko tayari kufanikiwa polepole kama mimi. Warren Buffett ilimchukua miaka 55 kutengeneza dola bilioni 1 kuingia kwenye ubilionea kupitia hisa. Kwa hiyo ni mchakato bro ambao ukiutengeneza ina take long time, lakini Stability yake, uimara wake ni mkubwa sana. Biashara ikisimama, maisha yako ndio yamebadilika jumla, hufanyi kazi tena. Lakini kuna aina ya biashara ambazo zinahitaji muda wetu, nguvu zetu, akili zetu na uwepo wetu na usimamizi wetu. Lakini huku you don't need your time, energy, resource, anything. Wewe unaweka pesa tu ina work for you. Tofauti ya maskini na matajiri kwamba rich people money work for them, but poor people they work for money. Nafikiri hapo umenipata vizuri. Kila kizuri kina gharama zake. Moja ya gharama ni kuruhusu pia mchakato kukubali uvumilivu. Mvumilivu hula Yes.
mbivu.
Lakini pia unaweza ukanunua vitu vya kukodisha. Unanunua kitu unakodisha unapata hela. Unanunua kitu unakodisha unapata hela. Kwa mfano, wale wenye mashughuli shughuli, si kuna vyombo wale watu wanakodi viti na nini na vitu kama hivyo. Tafuta vitu ununue ukae navyo tu unakodisha. Hata vitambaa kama hivi na nini. Yaani mbaya kuliko vyote ni kutofanya chochote.
Turubai.
At least you have something to do as an investment. Fanya chochote angalau. Wanasema something is better than nothing. Lakini pia unaweza ukawekeza kwenye teknolojia, YouTube, zile video, zile semina zenu zile semina zenu. Unaweza ukaamua tu wewe unataka tu uwe na akaunti yako ya kile ukifanya presentation unakuwa na hata simu yako tu. Google Pixel siku hizi si na wafanyia biashara, si na watangazia, si iPhone na nini. Unaweza ukawekeza ukanunua simu nzuri tu ambayo utakuwa unachukulia nini video na nini ukawa una post huko. Sasa hivi mitandaoni kuna hela jamani. Mitandaoni kuna hela nyingi sana kwenye teknolojia. Wekeza kwenye teknolojia. Teknolojia imebeba uchumi mkubwa sana, ina hela nyingi sana. Nafikiri nitakuwa nisiwe na mengi zaidi. Ni hayo. Asanteni kwa kunisikiliza. Mimi uzalendo wangu jamani ni kuitumikia Tanzania yangu kupitia kufanya hiki ninachokifanya. Jamani tujipongeze kwanza kwa kupata haya tuliyoyapata. Safi sana. Aha.